Tayari Dar es Salaam tumekwisha kuanza kuona mvua ambazo zinanyesha kama ambavyo unaona kwenye video hii hapo nyuma. Hayo ni maji ambayo yamefunga barabara, magari yametumbukia kwenye mitaro kama unavyoona, lakini maji ni mengi kwelikweli, na maji yanatumbukia kwenye mitaro ni kwa sababu tu ya kutokuona njia vizuri. Madereva ambao wanakuwa wanatembea kingo za barabara hazionekani kutokana na maji kujaa. Tunaona magari mengine yamekwisha kuanguka kwenye mitaro, lakini pia mengine yako maji ni mengi kiasi kwamba maji yanaingia mpaka ndani ya magari kupitia milango. Hii ni Azam Media Channel. Tafadhali sana usisahau kusubscribe, like na comment kwa sababu ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutufikia hapa hapa kupitia Azam Media Channel. Kama ambavyo unaona, hii ni barabara ya kutoka Uhasibu kwenda Veterinary ambapo imefungwa kutokana na maji kujaa. Tafadhali sana usisahau kusubscribe, like na comment, lakini tuendelee kuchukua tahadhari watumiaji wa vyombo vya moto tunapokuwa barabarani. Mvua zinapokuwa zimetokea kunyesha, basi tuwe makini. Ni vyema kungoja maji yakapungua kuliko ukaendelea kufuatana na maji alafu mwisho wa siku kukumbana na kadhia ya kusombwa na maji au pengine chombo chako kwenda na maji, na pengine tukasababisha madhara makubwa zaidi, maji kuingia ndani na kupoteza uhai wa watu. Kwa hiyo naomba tuendelee kuchukua tahadhari. Ilikuwa ni juzi tu ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namzungumzia Chalamila, aliweza kuzungumzia juu ya mafuriko kwamba hawajapata mafuriko wala hakuna waathirika wala waliopata maafa haya. Tuendelee kuchukua tahadhari watumiaji wa barabara, lakini pia watu wote kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu mvua zinazoendelea kunyesha ni za El Nino, mbali na kuwa ni El Nino na zinanyesha kwa wingi sana. Tuendelee kuchukua tahadhari na kuwa makini sana na kuchukua uangalifu mkubwa sana katika matumizi ya barabara, si matumizi tu ya barabara, hata pia katika uvukaji wa madaraja. Kama maji ni mengi, tafadhali sana ni vyema usivuke ukasubiri kidogo. Hii ni Azam Media Channel. Tuendelee kumwomba Mungu tusiendelee kupata maafa haya ya mafuriko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuendelea kuwa wa kwanza na kupata habari mbalimbali zinapotufikia kutoka katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Hii ni Azam Media Channel.